Na mimi lengo langu sitaki mke wangu ateseke huko. Kwa hiyo kama pointi zake naweza kuzitafuta hapa duniani, nimuongezee kwenye zile ambazo yeye amezitafuta. Mwangalia Rehema. Rehema yuko form 5 sasa hivi Kondoa Girls, ambaye yeye ndio peke yake hana taarifa mpaka sasa. Kila ulichoona kimefanikisha msiba huu hakikutoka kwenye mfuko wangu. Hilo ni deni kubwa.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na mjomba Mrisho Mpoto na simulizi nzuri kwelikweli kuhusiana na maisha ya mke wake na jinsi ambavyo watu walimkimbilia kwa ajili ya kumpa faraja yeye na familia yake. Kaa na mimi uweze kumsikia mjomba Mrisho Mpoto alichokizungumza, na je, lini itakuwa hitma ya marehemu mke wake. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera ni Zakaria Master Gamondi. Mjomba, pole tena kwa msiba.
Asante, naendelea kupoa taratibu. Hata ukiniangalia unaona uso wangu kidogo umesawijika. Kwa hiyo kuna dalili kwamba kupitia imani, kupitia watu walionitia moyo, kupitia mifano iliyotolewa ya dini, mifano ya mitume waliotangulia, mifano ya wazee wetu walioishi kabla yetu. Kwa hiyo unajikuta kwamba mimi nani nisipokee. Kwa hiyo kitu pekee kinachoweza kuniponya sasa hivi ni imani. Watu wengi wametumia neno subira, watu wengi wametumia msiba ni ibada, watu wengi wamesema usije ukakufuru, watu wengi wameniambia unapoendelea kulia unazidi kumuumiza mpendwa wako. Kwa hiyo naendelea kufarijika taratibu.
Ni pigo zito, siku ya pili tangu mpumzishe aliyekuwa mke wako ambaye amekuacha na watoto wako wawili ambao ndio imekuwa kama ngao yako, na leo nilipofika nimekuta kuna dua inaendelea. Labda uielezee kwa kifupi.
Ya, kama ambavyo nimeeleza huko awali, mke wangu alikuwa ni mtu wa dini sana. Na nimezungumza na viongozi wengi wa dini walionipigia simu na waliokuja. Wengi wamesema kitu pekee cha kumsaidia ni kumfanyia dua, kumwombea. Sasa ukifikiria kama kumwombea, unajaribu kujiuliza kwa nini usiweze kumwombea. Kwa hiyo nimeamua kufanya dua kwa siku zote hizi, kila siku, siku 7, kama sehemu ya kumuonyesha marehemu mke wangu kwamba nitatekeleza yale ambayo wewe ulikuwa unataka nifanye. Tutakuombea. Lakini kubwa, nimepokea simu nyingi nyingi sana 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 sana, siwezi kuelezea, kutoka kwenye kila kona ya nchi hii, aina zote za watu. Yaani kuna simu nimepigiwa kutoka mikoani na kina mama lishe, wauza mitumba, wauza mahindi, watu wa kawaida kabisa. Pigiwa simu na watu ambao hukutarajia kama wangeweza kukupigia kutoka mikoani. Wameshindwa kwa sababu ya umbali, wameshindwa kwa sababu ya gharama, wameshindwa kwa sababu ya muda, wameshindwa kwa sababu wengine wameshindwa kujizuia. Kwa hiyo nimefikiria kwamba nitakapofanya hitma nijaribu kuongea na wadau wangu. Mimi ni balozi wa taasisi nyingi sana. Mimi ni balozi wa taasisi nyingi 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 kabisa. Lakini pia mimi ni watu wengi wananifuata kwenye mitandao. Kwa hiyo nimefikiria kushirikisha taasisi, kushirikisha wakuu wa mikoa, kushirikisha wakuu wa wilaya, kushirikisha wadau kwa ajili ya kufanya 40 ambayo itashirikisha makundi yote. Kwa hiyo nitaomba wadau wangu angalau waniletee madrasa za kutoka kwenye mikoa angalau 2 au tatu. Kwa hiyo tukipata madrasa 2 au 3 kutoka kila mkoa, lakini pia kutafuta sadaka ambayo itakuwa endelevu, sadaka ya kuendelea. Watu wameniambia nitafute sadaka pia ya kuendelea, kwa maana ya kutafuta vitabu vya dini, kusapoti misikiti, kutengeneza madrasa, kusaidia watoto yatima, vitu ambavyo wataendelea kuvitumia, tuvigawe, tuwape kwenye hao watoto au hivyo vyuo ambavyo vitakuja kutoka mikoani. Kwa hiyo wakienda kusoma zile juzuu kule, basi wameniambia viongozi wa dini ni kwamba nazidi kumuongezea point mke wangu. Na mimi lengo langu sitaki mke wangu ateseke huko. Kwa hiyo kama point zake naweza kuzitafuta hapa duniani, nimuongezee kwenye zile ambazo yeye amezitafuta, nafikiri atafurahi sana. Na mimi nina watu, kipimo cha kwamba nina watu ni watu waliokuja kwenye msiba kuzika, maelfu. Kiangalia kushoto, kiangalia kulia, kuna watu hatujakutana zaidi ya miaka 20 wamekuja. Kuna watu tulikuwa hatuna maelewano zaidi ya miaka 10, hatuzungumzi, hatuongei, hatupigiani simu kwa sababu mbalimbali, wamekuja kuzika. Yaani ule usemi wa kwamba samehe 7 mara 70 niliuelewa juzi. Mjomba, siwezi kuelezea, sikutarajia, sikutegemea umati ule, sikutegemea pole zile, sikutegemea faraja ile. Watu wamenizika. Na mimi kitu pekee ambacho naweza kuahidi kadri ya uwezo wangu, kuwa mwema, kusaidia pale ambapo naona nina uwezo napo, kumwomba msamaha anayenikosea, kuto kufanya makosa ya kuyajua. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wadau, napokwenda kuhitimisha msiba wa mke wangu siku ya 40, niombe. Sitaki fedha mimi. Mimi nataka vitabu vya dini, kwa maana majuzuu, masahafu, mikeka, nondo, labda simenti, bati, twende tukamalizie nyumba za ibada ambazo watu wanasali au wanaswali wakiwa kwenye mvua, wakiwa kwenye jua, wakiwa kwenye mazingira ambayo sio rafiki kwa ajili ya kufanyia ibada.
Wakati nakuja, kuna baadhi ya watu walikuwa wakizungumza, wakimzungumzia marehemu mke wako kwa uzuri kabisa, kwamba alikuwa ni mama ambaye alikuwa akichangia misikitini, akichangia kwa watoto wa chuo, lakini akiwasaidia wale wenye matatizo. Labda mjomba, ulikuwa unalijua hili?
Mjomba, hilo sikuwa nalijua, hata kama nilikuwa nalijua kwa uchache sana, kwa sababu nilikuwa nikitokaga na gari na wakuta kina mama wamekaa getini pale, wengi tu wamepanga pale mistari, habari zenu, salama, vipi? Sisi wageni wa mke wako tuna ahadi naye. Kwa hiyo sikuwahi kujua kama wale watu wanakuja kwa ajili ya kutafuta misaada. Najua kwa sababu mamangu, mke wangu ni mtu wa anapenda watu, nikajua watu wake tu. Lakini jana ndo nimekuta shuhuda hapa, kuna baadhi ya maustazi wamekuja, kuna baadhi ya kina mama wamekuja kutoa shuhuda zao kwamba walikuwa wanasaidiwa, lakini kuna madrasa huko wapi, huko vijijini huko Mwasonga, sijui wapi, maeneo mbalimbali huko, alikuwa anajenga madrasa vyumba viwili hajamaliza. Kuna msikiti alikuwa anajenga, anachangia, sio kujenga, anachangia, aliwaahidi angeumalizia. Lakini huko Kigamboni, kuna huko Kisemvule watu wamesema pia. Kwa hiyo kwa sababu anajua yeye hana kazi, hakuwa anafanya kazi, alikuwa nyumbani, kwamba labda alihisi akiniambia anaomba hela akafanya hivyo vitu Angekosa. Lakini zile hela ambazo yeye alikuwa anapata ambazo nilikuwa nampa kama mkurugenzi mwenzangu, lakini kama mke wangu, lakini pesa kwa ajili ya kusimamia miradi yetu mbalimbali zikibaki, na hisi ndo alikuwa anafanyia hiyo shughuli kwa kujua, hata kama nilikuwa najua, sio kwa kiwango hicho ambacho nimekutana nacho baada ya kufariki.
Hii inakuachia darasa la namna gani?
Hii inanipa darasa kwamba mke wangu alikuwa anaamini kuhusu dini. Alikuwa na imani kali sana ya dini. Yeye alikuwa mtu wa dini. Kingine unaweza ukaona kwamba nilikuwa nawaza mtoto wangu wa mwisho Yasin. Tulipomfuata kule shuleni Imperial, tulikuwa tunawaza namna ya kumwambia. Lakini wakati anakuja akapata taarifa. Lakini kwa imani aliyojazwa na mama yake, na aliposikia interview zangu kupitia vyombo vya habari, namna ambavyo mama yake ameenda, yeye ndo amekuwa mfariji kwangu. Imekuwa ajabu sana kwangu. Yaani mimi nilikuwa nalia mara mbili, nilikuwa nalia kumpoteza mke wangu, lakini nilikuwa nalia namna gani mtoto wangu ataipokea hii taarifa. Lakini yeye kwa sababu ya dini anasema kwa sababu mama yangu amekufa, akimtamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, anaamini mama yake kule aliko yuko kwenye comfort zone. Kwa hiyo yeye sasa hivi ndo ananipa mimi mifano, ananihubiria mimi, ananiambia kuhusu mwili na roho. Ananiambia mwili wako wa nje unaweza ukawa umekubali, lakini roho yako ikakataa. Kwa hiyo ukishindwa kukataa ndani, unaweza ukapata maradhi ukashindwa kutusaidia sisi watoto wako. Kwa hiyo ukisikia maneno kama hayo unapata nguvu mpya kwamba sasa hivi mimi ndo mama, mimi ndio baba. Majukumu ambayo alikuwa anayafanya yeye kama mama inabidi niyafanye mimi kama baba kwa ajili ya malezi yao. Kwa hiyo taratibu unaelekea kukaa sawa. Na kikubwa kinachonitia moyo na kunifariji maneno ya watu. Watu wameniambia maneno mengi sana. Nimepokea faraja nyingi sana zinazofanana na zisizofanana. Kila mtu anajaribu kuongea namna ambavyo nikikosea katika kuupokea msiba, namna ambavyo itakuleta athari kubwa sana kwangu na familia. Kwa hiyo najitahidi kupokea.
Mjomba, nimesikia kwamba mkeo pia alikuwa ni mtu ambaye anawachukua watu wenye mahitaji na kuishi nao hapa kama watoto wake, na alikuwa tayari kwa ajili ya kwenda kumuozesha mmoja kati ya mabinti ambao aliwakuza hapa nyumbani. Je, utaratibu huo mjomba utaendelea nao ili kuweza kumuenzi mke wako kwa siku zote?
Insha Allah, tuombe uzima. Unajua hapa niko kwenye vyombo vya habari, unapoahidi kitu alafu usipokuja kufanya inaweza kukuletea shida. Sio shida kwenye jamii, lakini shida kwenye imani. Mungu akanitie nguvu niweze kufanya hivyo, kwa sababu hata hao watoto wachache ambao tumekuwa nao wameenda kwenye maisha yao. Ukimwangalia Simon unamuona kabisa yuko chuo kikuu sasa hivi, anasoma sauti yule pale Simon. Ukimwangalia Pendo amemaliza form 6 sasa hivi na amepata division 1 ya 7, ambapo anaweza kwenda kusoma chuo kupitia mikopo ya serikali. Kwa hiyo majukumu ni kama yanaelekea kupungua. Ukimwangalia Rehema, Rehema yuko form 5 sasa hivi Kondoa Girls, ambaye yeye ndio peke yake hana taarifa mpaka sasa, kwa sababu mawasiliano ya Rehema na shule alikuwa anafanya sana mama yake, na mimi sina namba ya shule ya Kondoa Girls. Kwa hiyo labda atakapofunga shule, atakapotaka kuja likizo, atakapopiga simu akamkosa mama yake, labda akinipigia mimi ndo nitampa taarifa. Lakini pia labda kupitia vyombo hivi vya habari anaweza akampata taarifa kupitia wale msao huko shuleni. Na labda alinipigia kwa sababu sina namba na namba zinapigwa ni nyingi, sikuweza kuifahamu ni ipi iliyopiga. Lakini ukiangalia Zai mtoto wa kaka yangu, yeye tayari yuko kozi anasubiri ajira. Ukimwangalia nani, Mosi ameshamaliza shule. Kwa hiyo tunasubiri tuone tunaweza tukamtafutia nini cha kufanya. Ukiangalia watoto wengine wamekuwa wakubwa, ukimwangalia Hawa Hawa tayari ameshakuwa dada mtu mzima, mtoto wa marehemu dada yangu. Kwa hiyo sina watoto wadogo sana ambao nasema hawa wanahitaji uangalizi wa lazima, wengi wanaweza kujisimamia. Lakini kwa kujibu swali lako, insha Allah, Mungu kadri atakavyoweza kuniwezesha nitajaribu kufanya. Sitaweza kuvaa viatu vyake, lakini nitajaribu kama sehemu ya kumwenzi dhamira na nia yake njema aliyokuwa nayo katika kusaidia watu.
Na vipi ukikaa na vijana wako hawa wawili, mkubwa na mdogo, tangu pale ambapo umempumzisha marehemu mke wako, wanasemaje? Unavyozungumza nao, unawaonaje?
Nikizungumza na Manju, Manju amekuwa jasiri, labda kwa sababu ya aina kazi anayofanya, yeye anafanya kazi ya jeshi. Unaona ile human being, unaona ile roho ya kumpoteza mama, lakini unaona kidogo courage ya ujasiri imekuwa kubwa kwake, labda kwa aina ya kazi ambayo anafanya. Sijajua kule jeshini huwa wanatengenezwaje, wanaandaliwaje, tofauti na nilivyotarajia, kwa sababu Manju ni mtu ambaye nilikuwa naamini angekuja hapa hali ingekuwa mbaya zaidi. Lakini pia naye pia ana imani, lakini pia na aina ya kazi anayofanya imempa ujasiri kidogo. Yasini amebebwa zaidi na imani ya dini, kwa sababu ni mtu wa dini sana. Yasini ni mtu wa dini, hata huko shuleni kwao anahubiri sana dini. Kwa hiyo ameipokea very positive, very, very positive, kwamba baba usilie, ukilia unazidi kumuumiza mama, mwache mama apumzike, tumuombe dua. Kwa hiyo vile nilivyokuwa nawaza watakavyopokea tofauti na wao walivyopokea. Kwa hiyo kidogo imenipa amani. Shida inakuja kwangu mimi kuendelea kupokea vizuri. Naona kama inachukua muda kidogo, lakini naendelea kurecover, na watu wameniomba kwamba nisikae sehemu moja, baada ya kumaliza msiba niendelee na shughuli zingine nilizokuwa nikifanya za kusaidia serikali. Hilo ndo kubwa ambalo naweza kulizungumza.
Pole sana mjomba, na natamani kukusikia kwa mara nyingine, kwa sababu nilikusikia ukisema pia tena, ulikuwa ukisema ukibubujikwa na machozi usoni na moyoni pia kwa uchungu, baada ya kusema ulipitia baadhi ya mitandao ya kijamii na ukaona watu wakiataki kwa comment mbaya kumwataki marehemu mke wako, na ukaomba kama umewakosea ni bora wakutukane wewe na sio yeye ambaye alikuwa wala hayupo kwenye mitandao ya kijamii, wala unahisi ana shida na mtu mwingine yoyote. Kama umepita tena kwenye mitandao ya kijamii, kuna chochote ambacho umegundua baada ya kutoa karipio kubwa kwa watu kwamba wasifanye hivyo kwa marehemu mke wako?
Kwanza nimepokea ushauri wa watu wengi nisizungumzie hilo eneo tena. Kwa hiyo taomba nisizungumzie hilo eneo la comments tena, kwa sababu sikurudi tena kusoma. Kwa hiyo sijajua kama kinachoendelea ni nini huko, kama wanaendelea kucomment au la. Lakini mimi huo ukurasa wa comment na maoni ya watu namna ambavyo wamefanya nilishaufunga kutokana na watu wengi walivyonishauri, achana na hizo comment, hazitakusaidia. Lakini pili, tunakushauri usizungumzie kabisa, zungumza yale ambayo unaona yanaweza kuleta msaada kwenye wewe kupata moyo na kukufariji. Kwa hiyo I'm very sorry to say kwamba upande wa comment za mitandaoni siwezi tena kuzungumzia.
Sawa kabisa mjomba, na naheshimu hicho ambacho umekisema. Na tamani kujua sasa taratibu za 40 hitma ya marehemu mke wako umezipangaje, na kama umepanga tarehe na ndugu na jamaa, ni tarehe ngapi na itafanyika wapi?
Tarehe itakuwa ni 23 kuamkia 24. Mungu akitupa uhai, akatupa nguvu. Itafanyika wapi bado sijajua, kwa sababu natafikiria kuifanya kwa ukubwa niliokuambia. Lakini kama nitaweza kufanya kwa kawaida basi nitaifanyia hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo itakuwa 23 kuamkia 24 mwezi wa 8.
Labda nikupe muda sasa wa kuongea na ndugu jamaa na marafiki, wale ndugu ambao wamekukimbilia wakati wa shida, wamelia na wewe, wamesimama na wewe na ulitamani kuwaambia chochote. Hebu tumia muda huu mjomba kuzungumza lolote lile ambalo unajisikia kuzungumza kwa ndugu zako hao ambao walikuwa kimbilio na kukupa faraja wewe na familia yako.
Nachoweza kusema ni kwamba wamenipa deni kubwa, deni ambalo siwezi kulilipa. Kitendo walichokifanya kuja kunizika ni deni ambalo sina uwezo wa kulilipa kwa namna yoyote ile. Nachoweza kusema nawashukuru, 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 nawashukuru sana. Wamenitibu. Sikutibiwa kwa dawa za hospitali, sikuwekewa dripu, nimetibiwa kwa faraja zao, wingi wao, kujitoa kwao, namna ambavyo wamemaliza msiba huu wao, kwa gharama zao, kwa muda wao. Sikuchangia hata shilingi 100.
Usiniambie mjomba.
Jomba, sikuchanga hata 100. Kila kidogo nilichokuwa nacho nikitaka kutoa nilikuwa narudishiwa. Kila nikitaka kusema sadaka yangu ni hii, narudishiwa. Kitu pekee walichoniruhusu nikifanye ni kununua sanda ya mke wangu, kulipia gharama za kumwandaa mke wangu. Yaani nakumbuka ni hivyo, ni sanda tu ya kumzika mke wangu na gharama za kumwandaa mke wangu na gharama za kuandaa sehemu ambayo ameenda kulala. Basi sikulipa chochote. Yaani nilikuwa naona michango inayotumwa, iliyotumwa kwenye simu, iliyotumwa kwa kupitia benki, walioleta keshi, walioleta viti, walioleta vitu, waliojitolea magari, waliojitolea mafuta ya magari. Yaani kila ulichoona kimefanikisha msiba huu hakikutoka kwenye mfuko wangu. Hilo ni deni kubwa. Halafu sikuwahi kuwaza kwa ukubwa huo. Ndio maana nililia nikasema yule ambaye atajaliwa nafasi aje kunisaidia kumsindikiza mke wangu. Kwa hiyo wakati naomba msaada huo wa kuja kusaidiwa kusindikiza mke wangu, sikufikiria kama maelfu ya watu yanaweza kujitokeza kwa ukubwa ule kabisa. Tumekwenda kuzika Yombo kwenye makaburi ya ukoo wa mke wangu anakotokea, kwa sababu wameniomba. Mama yake amelala kule, kaka zake, wajomba zake wamelala kule, wameomba nikampeleke kule. Sisi tunafika Yombo, tunaanza kuzika, bado kuna magari yalikuwa yanatoka nyumbani yanakuja. Kuna magari ndio yanatoka nyumbani, sisi tushafika tunaanza kuzika.
Nakuelewa mjomba.
Kwa hiyo unajiuliza watu wametoka wapi? Hawa watu ni kina nani? Mbona wengi siwajui? Mbona wengi ndio nawaona kwa mara ya kwanza? Mbona wengi ni watu wa kawaida sana? Mbona watu wanaumia sana na ni watu wa kawaida? Kuna watu wameacha biashara zao kama hao wachuuzi, sijui wauza mitumba, kina mama lishe, sijui wauza ufuta, kuna mama wauza ufuta. Wamekusanya biashara zao sehemu moja, wakatafuta mtu wawalindie, halafu wakashiriki kwenye msiba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hawakufanya biashara siku hiyo. Wachuuzi Waliotoka Kariakoo, waliotoka sijui Manzese, sijui Tandika, sijui Mbagala, sijui Temeke, sijui, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuja kunipa pole, anasema yeye ametoka Tegeta. Unanijua? Tushawahi kukutana? Naambia hapana. Kuna mtu katoka, kuna watu wametoka Moshi. Sio matajiri, ni watu wa kawaida kabisa. Wametoka Moshi. Umetoka wapi? Anasema nimetoka Moshi. Umefikaje hapa? Anasema nimekuja kwa kuungaunga tu. Utarudije? Anasema mimi nitarudi, hata isikusumbue, nitarudi tu kama nilivyokuja. Unataka kumpa nauli, anakataa. Unafanya biashara gani? Anakuonyesha vitu anavyofanya, sijui funguo, sijui key holders, sijui nini, vitu vidogo vidogo. Uviko hapa? Anasema tumekusanya wafanya biashara wote, tumekusanya pale, tumemwekea mtu atulindie tuweze kuzika kwanza. Imeniumiza sana. Imeniumiza, lakini kwa maana ya kuambia nasemaje, sijui kama kuna namna ambayo naweza kuwalipa ningefanya, lakini sina uwezo wa kuwalipa.
Pole sana, lakini kukaa karibu na jamii ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu anapotokea na ndipo nguvu inapopatikana. Ule umati ambao umeuona nadhani ni yale mema ambayo unayatenda kwenye dunia mbele ya macho ya hao wa Tanzania ambao walikusanyika kwa ajili ya kuja kufariji wewe na familia yako mjomba. Wakati zinatolewa salamu za rambirambi, ilipofika wakati kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alipopata nafasi ya kwenda kukuzungumzia, alikuzungumzia kwa uzuri sana na akazungumza ni mtu ambaye anakufahamu na ni ndugu kabisa wa familia, lakini akatoa moja ya simulizi ya kupigia simu saa 7 usiku na akakuuliza kuhusiana na swala zima la kipindi kile ambacho tulikuwa tukisumbuliwa sana na Panya Road. Mjomba ukakata simu. Nilitamani kidogo kukisikia mjomba kwenye hiyo hadithi ya Kamanda Muliro Jumanne.
Nilikata simu kwa sababu nilijua amekosea namba. Muliro ni mtu wangu wa karibu sana. Mimi ni yule ni role model wangu. Mimi ni mshabiki wa falsafa zake. Mimi yule ni role model wangu kwenye upande wa falsafa. Muliro ni mtu mwenye IQ kubwa sana. Muliro hajatumika vizuri. Watu hawajamfaidi Muliro. Muliro ana uwezo mkubwa kuliko watu wanavyomuona vile alivyo. Mimi ni rafiki yangu karibu na nazungumza naye mara kwa mara, tunakutana tunazungumza. Kwa hiyo aliponipigia kuniuliza hilo swali, kwa hiyo nikajua kwa sababu yuko kwenye operation zake, nikajua tu kanipigia bahati mbaya akakosea, kwa hiyo nikakata. Akanipigia tena akasema nimekupigia wewe. Ndio tukaendelea kuzungumza. Kwa hiyo tulizungumza, ndio hayo kwa maelezo yake amesema yamemsaidia.
Lakini watu wengi wamempongeza Kamanda Muliro kwa maana ya kushiriki msiba tangia mapema, kutoka nyumbani, makaburini, kushika chepe, kuweza kumsindikiza kwenye nyumba ya milele shemeji yake kwa maana ya mkeo, na mpaka msiba unakwenda mwisho ndio Kamanda Muliro anaondoka pamoja na viongozi tofauti tofauti, wasanii wengi wengi ambao walijitokeza siku hiyo. Labda neno lako la mwisho kabisa mjomba, kwa mema yao yaliyokupendeza wewe.
Hakuna neno naweza kusema hapa, halipo. Yaani hakuna kipimo, hakuna mzani unaweza ukautumia ukapata uzito anachotaka kushukuru. Tumia neno moja tu ambalo tunatumia na watu wote, asante sana. Basi.
Pole mjomba.
Asante, nashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.